Maeneo yote, kwa sababu uongozi unaanzia katika kujiongoza wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumelenga katika mtu mmoja mmoja, kumbadilisha mmoja mmoja, kwa sababu ukibadilika wewe utabadilisha taifa, utabadilisha na jamii yako ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo swala la uongozi linaanzia nyumbani, alafu linaenda katika serikali, katika maeneo yote ambayo wanafanya kazi. Kwa hiyo uongozi uko kila mahali. Kwa sasa viongozi naona wanajitahidi sana katika kuleta mabadiliko katika mfumo mzima wa uongozi, lakini pia kupitia programu hii ya Zaidi ya Mafanikio itasaidia sana serikali kwa ajili ya kuendeleza mambo ya uongozi.
Naitwa Bahati Hilda Sabiti na tumefurahi sana. Tuko hapa Dar es Salaam and na viongozi kutoka mbalimbali, Ivory Coast and all over, we are like 13 represented. And tuko hapa kwa Equip Africa Conference, the ever first conference in Africa, and led by John Maxwell as the leader. It's amazing kujiongoza kama mwenzangu amesema, unaanza na wewe mwenyewe. So what you do is you choose, you make the right choices, positive mind, and do your right priorities. And the moment you go in that sequence, then you're able to lead and you're able to impact the people in your life and the people in your nation. So tuko hapa, tuko wengi, lakini everything that is going to be said is for the betterment of our leadership system and the growth, personal growth, and the growth of the nations.
We are privileged. This is a gathering of nations around our continent, beginning from Liberia, Sierra Leone, Tanzania, Malawi, Uganda, Rwanda, Eswatini, Nigeria, Ghana, Namibia, Ivory Coast, Guinea. 13 countries represented here in Tanzania. The John Maxwell Leadership Foundation finds it as a privilege that we can at this time come to this beautiful country to do this unique program. Like John Maxwell will always say, everything rises and falls on leadership. If you go to the United States, you go to Liberia, even right here in Tanzania, there are leadership issues that we are faced with. It is a perennial problem. So John Maxwell and his team thought it wise to stop complaining about the problem, but let us find a solution to this nightmare. And what is the solution? The Beyond Success program that is structured to guide us into good values. So today, we are here over the last 24 hours now in Tanzania. We believe that we are home.
Ushiriki wetu ni kwa ajili ya kukutanika pia na kupata mafunzo mengine zaidi kwa ajili ya kuendelea kusimamia.
Mafunzo hayo yanalenga nini?
Yanalenga ukuaji binafsi wa kiroho, kimwili, maendeleo, kiuchumi, mambo mbalimbali.
Jina yangu ni naitwa Stanley Abraham Molel, ni mchungaji na natokea Arusha. Mimi ni mmojawapo ambaye nimekutana na huduma hii ya Equip ambayo hasa inahusu mafunzo ya uongozi na inalenga mtu mmoja mmoja na familia, na ni masomo mazuri ambayo yamenisaidia mimi binafsi na hata pia kwa wale ambao nimewawezesha kwa ajili ya masomo haya, wanafurahia masomo kwa sababu inawatoa hatua moja kwenda nyingine katika maisha ya uongozi katika familia zao.
Businessman, I believe that his part and his influence has done a lot in my country, has done a lot in my life. I believe in wholesome Christian living, where you have the ministry side as a preacher of the gospel, but you're also making some money. So I really love and I really appreciate John Maxwell for his leadership principles. I really appreciate John Maxwell for his role in the lives of young men, young women, and globally. I really, really appreciate what he's doing. Thank you.
So my name is Benedict Daniweli. I am Liberia's coordinator for the John C. Maxwell program. Like every other coordinator here, we are so excited to see what the day offers.
We're excited about learning new ways to serve as agents of positive change in our countries, and that's what the program is about. So we can't wait to see what comes out of here. We can't wait to see the outcome and how that will affect our nations. So it's really good to be here today.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Elirehema Wilfred Molel, ni mchungaji wa kanisa la DNPC lipo Manyara, na niko hapa kwa ajili ya Equip Ministry. Ni moja ya huduma ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwangu binafsi pamoja na washirika pia. Mimi nimetokea Manyara, kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili hiyo. Ni viongozi kutoka nchi mbalimbali. Sasa mimi ni wa Tanzania hapa, coordinator mkoa wa Manyara.
Katika.